Public Service Board, wewe chimba serikali, hakuna independence hiyo. Wewe uko kwenye ile nchi. Leo ikikufungia maji, ikikufungia chakula, ikikufungia taa, hiyo independence yako utaipata wapi? Sisi twafanya kazi kushirikiana kikamilifu na the sitting government, and we will continue to do so without fear or favor. Hatujali maneno ya watu yakiwa ni mabovu, twajali maneno ya watu ikiwa ni ya sawa. Always. Sisi si wale watu ambao we don't care, we care. But we don't care kwa watu wavundifu, kwa watu wapotofu, kwa watu wanalazima kuharibu kwa minajili tu ya siasa. Leo tumewaalika madaktari, tumewaambia tunataka hii shani yenu kubwa. Ukimwona mtu mpaka amekuwa daktari lazima muheshimu. Kwa wale ambao wamesoma mpaka university wajue hawa madaktari wamepitia shida gani na ngapi.
Hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Basode, ndio mwenyewe mimi mwenye hili eneo. Maneno matatu tu peke yake. Neno la kwanza, hongera. La pili, raha. La tatu, furaha. Maneno matatu tu peke yake. Hongera si wapi hawa walioandikwa kazi. Kisha tukisema tuwaandika kazi hawa ndio kitoka hapa huenda kufanya kazi. Hawafanyi ajira. Kuna tofauti baina ya kazi na ajira. Kazi sisi tukizaliwa wazazi wetu hutuombea Mungu atakupa kazi, na sisi huanza kazi mpaka tukifa na kazi tu. Kwa hivyo hawa wameajiriwa, wamepata ajira. Hongera ni yetu sisi tunaokuja kutibiwa. Tumebahatika, tumepata madaktari ambao watakuja kututibu. Kwa hivyo hongera ni yetu sisi. Baada ya kututibu sasa, ile positive service delivery, positive service delivery katika chapter 6 integrity, ile service, positive service delivery, mnapotupatia ile huduma sasa, kwako wewe ni raha kama mwajiriwa, kwako wewe ni raha. Lakini ikiwa kinyume chake, ndio yale yatakuja sasa. Ile professional ethic kwa madaktari imepotea, professional ethic.
Hafla ya leo ni message tosha kwa jamii. Tuna changamoto hospitali zetu, tukienda pale wengi tutajua tuko na haja ya madaktari, na ningependa kutoa kongole kwa board ya Public Service. Ni hakika gavana ameweza kutuletea timu ambayo hii timu kutoka ingie tunaona mikakati wanayofanya kuhakikisha vijana wetu wanapata ajira na pia kuboresha huduma kwa jamii, na mmoja ni hawa madaktari. Tusema asanteni na bado tunahitaji. Bwana Chairman, najua kwa tajriba yako na bodi ulionao mtaweza kutuletea madaktari wengine, hata manasi pia. Kuna advertisement imetoka, tunashukuru. Na hii service ya matibabu niko na imani 100% kwamba gavana wetu aliipa kipao mbele.
Tumechukua the best doctors. Hawa ni madaktari wa kisawasawa. Kisha niwaambie hawa madaktari wa kujitolea, wengi wao wasema wanataka kutumikia kwetu. Kuna mmoja wa Rasini hapa nilimuuliza, utakubali kurudi Rasini? Kanaambia mimi nikitibie peke yangu Nairobi, mtawata kula kwetu? Kwa hivyo mjue wamejitolea.
Leo ni siku ya furaha kubwa kwa ndugu zetu madaktari kupitia kwa mwenyekiti wa Public Service Board na serikali mzima ikiongozwa na mstahiki Governor Fahim Yasin Twaha. Peleka salamu kwa Mheshimiwa Governor.
Mwambie ile historia ameiandika leo, hata governor ambaye yeye yuko mamlakani, even the president ambaye tutamwapisha 2022 hatawahi kuweka historia kutagua madaktari kama yeye alivyofanya leo.
Katika county government kiongozwa na deputy governor, mawaziri, machifu walioko, wazee wetu, madaktari na wenzetu ambao tumejumuika nao asubuhi ya leo. Assalamu alaikum. Ni siku ya furaha hivi leo kujumuika pamoja, na ni siku yetu sisi idara ya afya, na tunashukuru sana. Mimi naitwa Daktari Ann Gathoni, waziri wa afya katika kaunti ya Lamu.
Mimi naitwa John Mburu, mimi ndiye County Secretary wa County Government of Lamu. Basi mimi pia nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu tumeyasikia maneno mengi kutokana na walionena mbele yangu. So langu la kwanza ni kuwapongeza sana hawa madaktari wetu wapya. I know you have gone through a very rigorous recruitment process. I also wish to congratulate na to thank His Excellency the Governor and the County Government of Lamu because of the deliberate investment in the health sector. Ukiangalia tangu tulipoanza serikali hii in the year 2017, there has been progressive investment in the health sector, both in terms of infrastructure, mahospitali zimeweza kujengwa. Ukiangalia kama ni hapa King Fahad, there are infrastructures that have been built there. Ukienda upande wa Mpeketoni, we have an OPD that is coming up. Ukienda kama ni Witu, kuna theater ambayo imekuwa operationalized the other day, and we have dispensaries across the county. So hii inakuonyesha ya kwamba there is a deliberate investment that is being done towards the health sector. Vile vile kama ni upande wa uajiri, if you look at the number of medical personnel ambao tumeweza kuajiri tangu tuingie katika hii serikali, tumeajiri over 100 health employees.
Kwa serikali yetu ya kaunti kuna mambo kadha wa kadha ambayo nitataja kwa sababu ya muda ambao tunaendelea kufanya kwa idara yetu ya biashara na utalii. Kwanza kabisa kuna jambo letu ambalo ni kama nguzo yetu ya Lamu ambayo ni culture. Tumekuwa na miaka kama miwili ambao hatujaweza kuwa na culture yetu, na ni kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa mbalimbali. Lakini serikali ya kaunti mwaka huu iko na imani na tunajitahidi kushirikiana na stakeholders wote ndani ya Lamu ambao wanahusika na culture na jamii yote ya Lamu, tuhakikishe kwamba festival yetu muhimu imerudi mwaka huu. Tunaomba hayo, na pia tumekuwa kwa mikakati ya kutengeneza hali yetu ya utalii. Hivi sasa tuko katika mazungumzo ya kufanyia hawa watu wetu wa tour operators training ambayo itaanza hivi karibuni, waweze kupata mafunzo. Kuna uniforms ambazo tumetengeza ambazo watakuwa wanatumia, kuna badges ambazo watakuwa wanatumia ili kuleta order katika hii sekta yote ya utalii. Biashara, tumeona kuna soko ambalo liko hapa. Hili soko litatusaidia sana. Jambo la kwanza, litapunguza msongamano wa streets kwa sababu ya hawkers hapa, na pia hii front yetu ya Lamu ambayo imejaa watu wa biashara, na wataweza kupata nafasi pale sokoni na kutakuwa na order. Hata municipality watakuwa wanaweza kupanga mji vizuri vile vya kisawasawa, na ukuwe ni mji wa kitalii, urudi tena vile ilikuwa na glory, irudi Lamu kwetu. Sasa sisi tuko hapo, tuko pamoja, kwa sababu aliye na macho haambiwi nini, na ukiona vyaelea vimefanya nini, basi tushikilie hapo na tuko pamoja. Mungu atubariki kama Lamu County.
All protocols observed. Assalamu alaikum. Maneno yangu mawili tu. La kwanza ni kwa madaktari. Congratulations. Karibuni Lamu County. We are looking forward to working with you. Najua katika circles zenu, medical circles, mwasema medicine is not a job, it's a calling. And it is a calling. Karibuni, tufanyeni kazi pamoja. Tumezungumza maendeleo tuliyofanya A, B, C, D, hili lile lile lile. Mimi nataka kuangalia kwa mwangalio wa mazingatio. Tuzingatie kivipi? Serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Fahim Twaha imefanya mengi ya mawe, simiti, chuma, infrastructure, kujenga kila mahali. Kila mahali katika county kuna majengo yetu ambayo tumejenga tangu tuchukue serikali. Lakini huo ni upande mdogo sana. Kuna upande mwingine ambao mheshimiwa ameutilia manani kwa ukubwa, ni kumjenga individual, kumjenga mtu wa Lamu. Na kumjenga mtu wa Lamu au kumjenga individual kuna mambo matatu muhimu: afya, elimu, uchumi. Tuzingatie upande wa afya, tumefanya nini serikali yetu, wameshazungumzwa. Tuzingatie upande wa elimu, yamefanywa nini, yameshazungumzwa. Lakini lile ambalo nataka kuwapa homework tangu leo mpaka siku serikali itaambiwa sasa yaingia serikali ya mchaguo mwingine, nataka mkalizingatie. Elimu, afya ndio msingi wa maisha. Ni siku gani katika kuchagua nani atafaidika kielimu katika Lamu, serikali yetu iliangalia misingi ya siasa au misingi ya kidini au ya kikabila? Kazingatieni kwa vizuri. Kuna mtoto ambaye amequalify hakupata kwa ajili yuko mlengo wa siasa tofauti. Kuna mtoto ambaye hakupata kwa ajili dini yake si dini ambayo iko Lamu au kabila. Kazingatieni, haya ndio mambo ambayo tunataka kuyatafuta katika uongozi. Uongozi ni jukumu, na katika majukumu yatakana uadilifu. Na alhamdulillah katika hilo la education serikali yetu imeonyesha uadilifu kwa kila mtoto ambaye amequalify.
Napenda kuongeza kwa tuliochangiwa na waziri wa trade, alisahau kutaja kwamba kuna aspect tunaita medical tourism. Mahali tunaenda tungependa Lamu. Ndio ustadhi ametuambia tunaenda Tanzania. Sasa tunataka hiyo traffic irudi pande huu, na ndio sababu tumeongeza madaktari. So tunataka tukue one of the best counties that can provide medical tourism. Tayari tuko na natural features mzuri, watu wanatoka Nairobi, wapi, nje nje kuja hapa. Tunataka wakija wakiona mandhari yetu pia wakuja watembelee hospitali zetu tuwatibu, na waende waelezee jamii zao, wengine pia wakuje hapa tupate kuwahudumia. And it is very possible. Tumetajiwa kwamba sisi madaktari ambao tumechukuliwa ni watoto wa nyumbani. Inamaanisha kwamba we are accountable kwa jamii yetu. Kwa hivyo kuna jukumu kubwa ambalo liko juu ya mabega yetu ya kuwajibikia afya ya jamii yetu. So the health of our community lies squarely on our hands. So we know it is a task that we are well able to take care of. Na najua kwamba hii team ambayo inatujoin tutaweza kuiendesha gurudumu la afya ya kaunti ya Lamu vizuri sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Governor ametupatia health, ameipatia a lot of attention. One of the flagship project ambayo tumeelezewa hapa na waziri wetu, ile ya NHIF ambayo sasa ni 4 years old. 20,000 families ziko under huo mradi wa NHIF. Na tumesikia testimonial ambao which is one of the examples hapo ambapo vile families zimekuwa zimebenefit. Na ni wengi sana wamefaidika.
Kwanza nitoe salamu za mstahiki governor juu ya juhudi yake ya kuset siku ya leo na kujaribu kutaka kufika mpaka tikiti ikawa tayari, lakini akashikika na function ya rais wa nchi, kwa hivyo akashindwa kufika, lakini salamu zake kwenu ni pongezi na kwamba anajua kama tuko hapa, na salamu nyingi kwenu na kuwatakia kila laheri katika shughuli hii ya leo na zile shughuli ambazo mtafanya baada ya zile barua ambazo mtapewa leo. Mimi ni shukurani kwa kuwa nimepata nafasi hii ya kutumwa na kumwakilisha yeye na kufanya lile jukumu ambalo yeye alikuwa atimize la kuwapa barua zenu za kazi na pia kuwakaribisha rasmi katika serikali ya kaunti ya Lamu. Pia nitoe shukrani zangu kwa Lamu County Public Service Board kwa kazi nzuri ambayo wamefanya kwenu na kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya. Chairman alizungumza kuhusu independence na mimi nataka kumpongeza kwamba juu ya kwamba ni independence, lakini wameobserve ile ambayo tunaweza kusema ni independence with responsibility. So hata kama bado wako independent, lakini wameweza kutimiza vigezo vyote bila ya kuwa antagonize the county government ama community. Shukran daktari kwa kutupea the best. Madaktari ambao mko hapa leo ambao tutaka kuwapea hizi barua zenu, ni wapongeze kwa kufika kiwango hichi cha kwamba leo tupokea hizi barua. Bottom line, we are here because of two things. One, we qualified, and secondly, riziki zetu ziko hapa, sio? Kwa hivyo ndugu zangu ama ndugu zetu wale ambao hatukuweza kuwaajiri, nafasi zitatoka, wanaweza ajiriwa hapa, lakini pia tunawaombea kwamba pengine Mwenyezi Mungu amewafungulia milango mahali pengine ambapo na wao pia watapata kuajiriwa. Kama mlivyoambiwa juu ya kwamba tufurahi kuwa mko hapa leo na leo tuwapongeza, kuna expectations kubwa huko ambapo mtaenda kufanya kazi. Ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu na kwenu kwamba tutaweza kuyatimiza zile expectations ambazo ziko kwa jamii zile ambazo tutaenda kuserve. Sherehe hii ya leo ni sherehe kama kwamba ile proverbial baby mosquito. The proverbial baby mosquito alizaliwa na mamake. Baada ya kukaa kidogo, alipokauka akamwambia mamake, nipe na ruhusa tu kidogo nikatembee tembee hapa nje niangalie watu. Mamake akamwambia nenda, lakini usichelewe. Alipotoka, kila mahali alipokuwa anapita alikuwa anapigiwa makofi. Sio kama mmoja makofi hayo makofi gani? Eh? So yeye hakujua, yeye alikuwa anasikia ta ta yakimhepa. Aliporudi amwambia mamake, mamake anamwambia niambie vipi huko? Asema watu wamefurahi sana. Kila nikipita watu wananipigia makofi. Mama akamwangalia akamwambia, wala sikwambii. Walikuwa hao watu walikuwa wanajaribu kukufanya, lakini kuwa utajionea. Kwa hivyo nyinyi mkiwa hapa leo tuwasherehekea. Haya ni makofi yetu ya kuwasherehekea, zile zinaitwa claps. Lakini mkitoka tu hapa mlangoni, mkishakupewa posting zenu, kuna makofi mengine huko mbele. Makofi mengine ni lawama, makofi mengine ni demands na expectations ambazo pengine sizo zile matarajio mengi kuliko uwezo wenu na kadhalika. Lakini Looking at your CVs, looking at your faces, looking at the descriptions that you have been given by the Public Service Board and the rest, ni kwamba mtaweza kuhimili haya, lakini juu ya zaidi ni kwamba as a human being, as a professional, just try to leave a mark where you will be working. A very simple thing, leave a mark. Leaving a mark it does not require too much effort. It doesn't require too much effort. Kidogo tu, lakini fanya zaidi ya kawaida, zaidi ya matarajio. Improved perception ya hospitali zetu na madaktari zetu tunao. Mimi nimeona watu hapa Lamu County wakipewa choice ya kwamba utaenda hapa ama utaenda hapa, they will rush to a government hospital. Wakikosa ndio wataenda private hospital. Ile perception ambayo watu wetu ama community inayo kwa public facilities imepanda sana kutoka time ya 2016 kufikia sasa, iko juu sana level of trust na perception. Kwa hivyo universal healthcare na mambo hayo mmesikia. Nyinyi na wale madaktari wenzenu ambao wametangulia pale, wale wameajiriwa mwaka jana, mwaka juzi, wako pale wakiongozwa na director, Chief Officer Tole yuko hapa, Dr. Gathoni na timu yake, na hakika watawashika mkono, na nyinyi mkifika pale muwe part of the team, msiwe kwenda pale ku antagonize, sio? Tuwe part of the team to collaborate. Si, technological advancements ambazo tunazo, you can collaborate. Daktari uko Witu na daktari uko Lamu, consult. Consultation hazidunishi mtu, hazifanyi kwamba wewe hujui mwenzako anajua, lakini ni ile angle kwamba yeye lile ameliona, wewe pengine hujawahi kuliona ama ulikuwa kidogo hujafikiria. Otherwise, nawatakia kila la heri katika maisha yenu haya ya kazi kwa sasa na siku za baadaye. Asanteni na Mungu atubariki.